Ticha, samahani, nilikuwa nahitaji kujua utaratibu wa kumhamisha mtoto kutoka katika hii shule yenu kwenda kwenye shule nyingine.
Au utaratibu sio mgumu, ni swala la barua kutoka kwa mwalimu mkuu kwenda shule husika.
Oh, kumbe process sio kubwa sana.
Ya, sio kubwa. Kwani unataka kumhamisha Karen shule?
Nilitaka tu kujua utaratibu uko vipi, alafu mimi nitajua nini cha kufanya.
Mbona unataka kumhamisha Karen shule wakati performance yake ni nzuri sana? Unajua kwenye kumhamisha mtoto shule wakati performance yake ni nzuri, kuna mambo mawili. Huko anakokwenda performance yake inaweza ikapanda au ikashuka kabisa. Na sababu kubwa inaweza kufanya mtoto kuhamishwa shule ni kutokana na performance yake kuwa chini au wazazi wake kuhamia mkoa mwingine. Hizo ndo sababu kubwa. Lakini kwa mtoto kama Karen, mi sioni sababu ya kumhamisha shule, labda kama mnahamia mkoa mwingine.
Hapana, ninataka tu kumpeleka boarding school kutokana na sababu zangu binafsi za kikazi.
Sikushauri hivyo. Kama hiyo ndio sababu, sioni haja ya kumhamisha Karen shule. Alafu kwa hizi shule za day zinakuwa nzuri zaidi kwa sababu kila siku unayaona maendeleo ya mtoto wako, ila sikupangii kwa sababu wewe ndo na maamuzi, nakushauri tu.
Sawa ticha, nimekuelewa.
Yeah. Limao ni chungu lakini tamu ndo ladha yake yoyo. Maisha uhalisia wa mapenzi ulivyo, hii alama alama ulionacha haiwezi futika milele. Acha nibaki nikisema nakupenda japo si wangu tena. Limao, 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 limao.
Hey. Samahani, habari yako?
Nzuri.
Sijui nakufananisha. Wewe si Mama Karen, mwanamke uliozaa na Brayden?
Ndiyo, ni mimi. Kwani kuna tatizo?
Ah, hapana, nimeuliza tu kupata uhakika.
Sawa.
Mama Karen, tunaweza tukazungumza kidogo?
Sawa, nakusikiliza.
Kwanza pole sana kwa changamoto. Ujue kuzaa na mtu then akaoa mwanamke mwingine inauma sana. Ila kinachonishangaza, Brayden anaacha kukuoa wewe mwanamke mzuri, tena umemzalia mtoto, anaenda kuoa mwanamke wa ajabu, kisa ni mweupe. Nikuulize kwanza, ni sababu gani kubwa iliyofanya mkatengana?
Mdada, ndio utaratibu wa wapi huo? Sikujui, haujajitambulisha wewe ni nani, lengo lako ni nini, alafu unaanza kuniuliza mambo yangu. Wewe ni mpelelezi?
Hapana, wala hata sio mpelelezi. Mimi naitwa Skola. Ni vile tu hili jambo halikunipendeza, ndio maana nikashindwa hata kujitambulisha. Nijibu kama hautojali.
Kwenye maisha, kuishi pamoja au kuachana, hiyo ni mipango ya Mungu. Sababu ya mimi kutengana na Brayden ni changamoto tu za kimahusiano ambazo zinaweza kuwakuta hata na watu wengine. Nafikiri nimekujibu. Niende sasa.
Ila wanaume, pole mwaya. Kwa hiyo sasa hivi unaishi mwenyewe au umebahatika kuolewa?
Naweza kwenda?
Okay, basi naomba tuwe marafiki kama hautojali.
Limao, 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 tamu japo ni chungu. Limao, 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 limao.
Asante kwa kukubali niwe rafiki yako. Mimi sikai mbali na mtaa huu. Ungekuwa hauna haraka, tungeenda kwangu ukapatembelee.
Nafikiri wakati mwingine.
Mama Karen, unaweza ukaniachia pia namba zako? Bye, tutawasiliana basi.
Oh, ah. No, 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 no. Umenifungulia.
Kipenzi changu, ujue sipendi nikuone unafanya kazi hapa. Wewe ni malkia, hebu acha kazi, nenda kapumzike, atafua mwanamke huko ndani. Alafu Husna, najikaza tu, nimekumisi sana, nina muda mrefu. Njoo basi hata unikisi, roho yangu itulie mama.
Afu Baraka, unajua ni mtu mzima eh? Jaribu basi kumheshimu hata mkeo. Mkeo yupo ndani huko, akitoka akikuta unaongea ujinga wako, utamwambia nini?
Unajua Husna, kupenda ni uchizi. Nimekumisi sana, hebu njoo hata unikumbatie unikisi hata kidogo, muda mrefu mama.
Yaani katika kitu najutia mimi, katika kitu najutia kwenye maisha yangu ni kukujua wewe, na ile siku nilolala na wewe naijutia sana yani.
Sasa nini hicho unachoongea Husna? Unachojutia ni nini? Na wewe ndio mwanamke uliotawala moyo wangu, na kwa taarifa yako, wewe ndio mwanamke anayekutazama kama mke wangu. Huyo Jumali hayuko hata kidogo kwenye akili yangu. Nawaza hata siku moja ni kwanza hata kidogo tu hivi, hata zidishe chumvi kwenye mboga na mfukuza, tunabaki wawili hapa ndani.
Amna kazi hapa. Sasa wewe wakati wote unapewa akili, wewe kwa nini ulichagua upepo? Yaani Baraka, leo ndio unajua kwamba wewe ni mtambo sana. E Mungu nisaidie katika hili.
Husna, ni mambo gani unaniambia? Unajua utanikwaza.
Niache bana nifanye kazi zangu. Yaani mambo mengine kukwazana tu.
Baraka. Njoo.
Hii ni jitu lizima kaa chizi vile.
Nilikuwa namwangalia, kumbe anajua kufua eti. Jumali umechanganyikiwa? Mbona nipiga kofi zito namna hii?
Hata sijachanganyikiwa. Leo nilikuwa nimeingia Instagram nikakuta posti inasema hivi, kofi la mpenzi aliumi. Kwa hapa nilikuwa najaribu tu niangalie kama limeuma. Kwani limeuma?
Hebu njoo nikujaribisha uone kama linauma au haliumi.
Ah, ah.
Ni kwa ajili ya wanaume tu. Hebu niambie hili nijue kama ni waongo, kwani limeuma? Limeuma?
Kwa hiyo Njumali, mimi mtandaoni unajua kunijaribishia mimi eh?
Sasa kama mtandaoni wamesema kofi la mpenzi aliumi, na wewe ndo mume wangu, ulitegemea labda nimjaribishe na
Niondolee ujinga wako, nitakuja nikuzibue mimi.
Jinga wewe.
Limao, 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 tamu japo ni chungu, limao.
Mbona kikombe kinanuka sabuni hivi?
Lete, nitakuchukulia kwenye glasi.
Sasa ungefanya hivyo tokea mwanzo. Acha tu nitakunywa huko barabarani. Si maji yenyewe ni ya chooni haya.
Karibu.
Asante. Hivyo vitu hapa ni kwa ajili ya Karen.
Najua lazima viwe ni vya Karen.
Ni utaki niongee au?
Eh, kwani nimekwambia usiongee?
Ah, sasa naona naongea alafu unanishupalia hivi. Au hujapenda nilivyojua unapoishi? Si umenielekeza mwenyewe?
Nisipende kwamba ha? Halafu sio kwamba umejua mimi ninapokaa, umejua mwanao anapokaa. Mimi sikuhusu hata kidogo, anayekuhusu ni Karen peke yake.
Mimi sikuwezi bana. Aya, mwanangu yuko wapi nimuone niondoke zangu?
Hajarudi kutoka shule.
Hajarudi kwa nini wakati ni muda wa wanafunzi kutoka shule?
Yupo kwenye mitihani, kwa hiyo atachelewa kurudi kidogo.
Sasa kama ulikuwa unajua ni hivyo, si ungeniambia ili nisipoteze muda wangu kuja.
Nilitaka tu uje upajue, ili siku zingine ukitaka kuja ni unatoa tu taarifa na sio mambo ya kuelekezana tena.
Napoteza muda wangu for nothing. Haya, na wewe bwana wako yuko wapi nimuone anafananaje?
Brayden, hem jiheshimu.
Sasa mtu nisitaki kumuona mtu anaishi na mtoto wangu anafananaje? Kama mtoto wangu anaishi na chatu.
Brayden, hebu ungeenda tu kwa sababu hapa Karen hayupo. Sawa eh? Na kwa vile umeshapajua, ungeenda siku nyingine utarudi.
Na wanifukuza kwako.
Sasa unakaa hapo unafanya nini? Nimeshakwambia Karen hapa hayupo. Halafu nataka kumwandalia mume wangu chakula.
Eh.
Mhm.
Haya, wacha mimi niende zangu. Ila next time wape wageni maji na glasi, so unawanywesha misabuni yako hiyo.
Yaani ningejua ningekutilia tena pilipili.
Kwa nini unanichukia kiasi hicho?
Brayden, ungeenda.
Umenifungulia dunia ya mapenzi, lakini ulivyoondoka nikawa naumia, sijiwezi kuwa mbali, sikupendi, ila tu imenibidi niheshimu maamuzi. Tulipendana sana,
Yaani Brayden anajua kunikwaza.
kwako nikiwaza.
Mume wangu, pole na kazi.
Asante. Vipi, mbona uko na kifurushi, umetoka wapi?
Ni Bryden alikuja hapa nyumbani na huu mfuko una vitu vya Karen.
Karen yuko wapi?
Hajarudi bado kutoka shuleni. Mwalimu wake ameniambia kwamba ako kwenye mitihani, kwa hiyo atachelewa kurudi.
Limao, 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 ni tamu japo ni chungu.
Ifike mahali wife tuwe kama watu wazima humu ndani. Yaani amani yetu haiwezi kudumu hata siku tatu. Really? Eh? Sasa tutakuwa sisi ni watu wa namna gani? Yaani unaweza ukamwamini mtu wa nje kuliko unavyomwamini mume wako. Hauoni kama ni matumizi mabaya ya imani? Hebu nisikilize. Tuweke mfumo mzuri wa amani yetu. At least basi idumu hata wiki. Na sio hivi vitu tunavyofanya.
Bryden, ile amani unaitafuta ni wewe mwenyewe kila siku unaipoteza. Usitaki kujifanya unatangaza amani ukiwa umeshika mapanga. Kila kitu unakijua Bryden. Unajua kipi kinajenga, kipi kinabomoa. Endelea kujizima data hivyo, tuone mwisho wake ni nini.
Sasa babe, ni kipi umeniambia nifanye sijafanya? Eh? Si uliniambia ni mblock na nifute namba. Si nilifanya hivyo? Ni kipi sijafanya mama?
Kwa hiyo unanifanya mimi ni kama Karen wako, kwamba mimi ni mtoto mdogo sielewi chochote yani.
Sasa hapo Karen anaingiaje? Au ni maneno unatafuta?
Ataingia kila mtu mpaka wewe Tatu wako. Mwanaume mzima unashindwa kusimama imara.
Kwa hayo maneno yako tunajenga au tunabomoa? Ha? Hata kama una mahasira yako, chunga huo mdomo. Kama kungwi wako alikufunza kutatua matatizo kwa kauli mbaya, anyongwe tu. Sasa tunamalizaje hili swala? Maana naona umeshikilia ulioambiwa tu.
Utajua mwenyewe bwana.
Haya, nakupenda mke wangu. Mimi niko chumbani. Ukijisikia kutaka kuwa na amani na mimi utaniambia.
Ona eti ndoano hii kwangu haina mfano, hakuna maelewano, kiburi kwake ndo msimamo, yale matunzo hata ule upendo huwezi amini.
Habari.
Nzuri, na naongea na nani?
Unaongea na mume wa Tatu. Nisikilize kaka. Naomba uwe na mipaka na mke wangu. Mimi sikujui wala wewe unijui. Na wala sitaki kujua mna historia gani wewe na Tatu. Tatu kwa sasa ni mke wa mtu, naomba ukae naye mbali sana. Na uheshimu hilo.
Sasa bro, wewe unaniambia hivyo kama nani yani? Ha? Yaani unaponiambia nikae mbali na Tatu maana yake nikae mbali na mtoto wangu, si ndivyo? Na wewe nisikilize kwa makini. Ndoa yako hainihusu. Afu si mwanaume, wasiwasi wa nini sasa?
Yaani naongea na wewe kistaarabu namna hiyo afu unanijibu majibu ya kunya. Nimeshakwambia kaa mbali na mke wangu boya wewe. Si utulie na maisha yako. Unakuwaje kama jogoo mshenzi wewe? Sasa wewe si kidume. Endelea kumfatafata mke wangu, utajua hujui.
Yaani wewe fala unaongea na nani hivyo? Ha? Halo. We.
Hili jamaa jinga sana hili. Na hizi namba na block. Yaani mtu ukinyamaza unaonekana kama mjinga yani.